Wazazi, sisi ni wazazi. La tad'u ala anfusikum au wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum. Hadithi rawahu Muslim. Musijio, yani nisema maana yake tusijiapize nafsi zetu, ni musiapize watoto wenu na msiapize mali yenu. Kwa nini? Asasa zile wewe wasema jambo kama lile ndo wakati wa istijabati dua. Saa zingine si hatujui, kuna nyakati tumeambiwa dua zitakabaliwa, lakini sisi hatujui, labda kuna nyakati zingine sisi hatuzijui, labda kuonyesha wewe huna habari, ukaomba dua mbovu. Kuna mwanamke mwanawe waliteta na mkewe, yeye mama akateta na mkewe wa mwanawe, wanaishi pamoja. Basi yule mara ule mtoto akaingia, mama akatarajia ule mtoto atamtetea mama, amba mbona mtii kofi huyu, mimi amenidharau, amenitolea maneno hapa na nini. Akajaribu kusuluhisha, ikashindikana. Kijana akaamua kutoka kwenda zake nyumba. Mama, na nyinyi kama hamwezi kusikizana, basi mimi nenda zangu, nitarudi saa zile mtasikizana. Mama akamwambia, takhruj min albayt, Allah yaj'aluka tahta trailer. Amba wewe watoka kwenye nyumba, badili usuluhishe, Mungu akujalie uingie chini ya trailer. Naam Sheikh, naam. Kijana anakwenda, ametoka nyumbani tafash, yapeleka gari na mataa yote aliyokusudia, kumbe kuna jitrela lisimama barabarani, halijaasha taa. Sheikh, ile speed atakishtukia chini ya trela kama dua ya mama. Ndo zile zetu, kwenda mwana kugogona gari, kwenda mwana khizaya upata hizaya. Wewe waniudhi wewe, Mungu akutwae. Hatamtoa sasa, atamtoa mwaka ujao. Na filio ulimuombea mwenyewe mwaka jana atwaliwe, Mungu ashamtoa. Wajua tusema maneno ya kijingajinga. Watu sema maneno ya kijingajinga. Hii ikitokea hii, Mungu ajalie nife. Sasa wewe tarajia hukufa sasa, sio? Labda utakufa kesho kutwa, ama utakufa mwakani. Kama ulivyoomba dua yako itakabaliwa. Maneno ya kipuzi sisi twazungumza, twajiapiza. Usiapize, usijiapize nafsi yako, usiapize wanao, usiapize mali yako. Hii mali hii kama si yangu hii, Mungu aitaifishe. Kwa nini? Mungu anipe kilema kama mimi sisemi kweli. Kunani?